Isiaka Mtoro ambaye ni mume wa Darleen au sio, au Queen Darleen unaweza kumuita hivyo. Ni kwamba baada ya mke wake kuweza kuvujisha baadhi ya SMS na kuonyesha walivyokuwa wana chat na vitu kama hivyo na kuweka katika page yake ya Instagram. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kuibuka tena ni kwamba nazungumzia jamaa huyu anaenda kwa jina la Isiaka Mtoro ameweza kuweka picha siku ya harusi yao, nazungumzia siku ambayo waliweza kufunga pingu za maisha yeye na mkewe, na kuweka hapo happy anniversary my wife, akizungumzia kwamba Sabra the Brand, kwamba kuna siku ambayo waliweza kufunga ndoa na ameweza kusema kwamba happy anniversary, maanake wanatimiza miaka kadhaa au muda kadhaa ambapo wanakumbukia siku ambayo waliweza kufunga ndoa. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba kama amemjibu hivi mke mkubwa na kusema, na hapa tunaona baadhi ya comment hapa wamekuja kupongeza kitu kama hicho, na ni kitu kizuri kuona jamaa bado anamkumbuka mke mkubwa. Wengi wanasema kwamba amemwacha kwa sababu yupo karibu na Darleen, Queen Darleen, na hana muda tena naye, na kiukweli inaonekana muda mwingi sana na anasipenda akiwa na Queen Darleen, lakini mke mkubwa ni kama hajawahi hata tukaona hata picha yoyote au video yoyote wakiwa pamoja tangu akiwa na Darleen. Sasa ngoja nikusomee comment mbili tatu afu tutaendelea. Mmoja akisema no one like first wife happy anniversary, kwamba hakuna kitu ambacho kinafanana na mke wa kwanza. Mwingine anasema Allah awape furaha, amani na masikilizano. Mwingine anasema kwamba anniversary gani tena jamani, sisi tumekubaliana ni ubaya halisi na wema haukosi au? Huyu analeta utani. Mwingine anasema pigeni basi picha mpya mpya ka manake hakuna hata picha mpya ambayo waliweza kupiga tangu amuoe Queen Darleen mpaka leo hawaja kupiga picha. Mwingine anasema hata hivyo kipicha ni hicho hicho kila mwaka. Ila kule ukanda wa Gaza kuna picha ameweka hapa sifuri ngapi, nadhani itakuwa ni trillion hapa, trilioni kama 1000. Mwingine anasema kwamba ukiona hivyo hakuna maelewano, ni kutudanganya tu. Mwingine anasema njoo nikuuzie, haya bwana, njoo nikuuzie kibubu utunze hela uweze kuhudumia wake wawili kama Isiaka. Vipi huko dada yake Nyange Bandia anasemaje? Dada yake Nyange Bandia manake Queen Darleen pamoja na Diamond ni ndugu, lakini babake Diamond anaitwa Nyange. Mwingine sema mimi na ukewenza sema Mungu aniepushe nao, sitoweza sasa, mke mkubwa akiona anajisikiaje? Mwingine anasema naona mambo sio mazuri upande ule, au Queen kasafiri au sio? Inawezekana labda Queen labda kasafiri. Mwingine anasema kwamba kutesa kwa zamu, sasa ni zamu ya Bi Sabra au sio? Maanake ni zamu ya Bi Sabra. Mwingine anasema kwamba mashallah. Mwingine anasema Allah azidi kuwatunza inshallah. Mwingine anasema bismillah mashallah. Mwingine anasema siku hizi mapenzi kwa Darleen imedonda, walai mama Dangote alijua kuharibu watu na reality show au sio? Mwingine anasema Mungu awabariki sana. Mwingine akisema kwamba mitihani ni sehemu ya maisha, usikate tamaa Sabra. Anampa ujumbe Sabra. Anasema mimi nahisi Isiaka yeye mwenyewe ndio anayeposti kule kwa akaunti ya Sabra. Haya, amesema tui ni la kawaida tu, sijajua na maisha nini. Mwingine akisema kwamba ukitaka kufafanua maisha ya sasa ui. Haya, mwingine sema kwamba happy anniversary mashallah. Mwingine sema mbona mnatuchanganya, Mungu awe pamoja nanyi au sio? Mwingine hapa ameweka emoji za makopa. Mwingine sina haja na ukewenza mimi, huyu anaitwa Hanin anasema kwamba hana haja na ukewenza. Haya, wewe mpenzi mtazamaji, je, unakubali mambo ya ukewenza? Drop comment hapo chini. Mwingine I love this beautiful lady so much, hata sijui kwa nini. Yani anampenda udada hata ajui ni kwa nini. Haya, mwingine anasema kwamba mashallah. Mwingine anasema Allah awajalie heri. Mwingine anasema Mungu awape miaka kama yote kwenye ndoa yenu. Msema hongera sana, mke wa ujana wako ndio kila kitu, pendaneni. Mwingine anasema kuwapenda tu ndio ninachojua. Mwingine anasema mnatuchanganya, maana anasema mmeachana, ulimchongea mara hamjaachana, tueleweje? Yani maana yake kuna kitu ambacho kinawachanganya watu kwamba waliachana lakini bado wanaendelea. Mwingine sema kwani huna picha nyingine? Picha hiyo hiyo moja kila siku tushaichoka. Aya, mwingine sema you don't take pics with Queen Darleen anymore. Try and balance the love. You don't post her. Yani manake hajapiga picha na Darleen, kwa inabidi ya balance Posti ziwe sawa sawa. Mwingine anasema kwamba we naye unawageuza hawa wake zako kiki, usharithi tabia za yule shemeji yako. Mume wa Kiislamu hawe hivyo, huo mtihani unamfanya watu waiogope hii sunna. Haya, mwingine akasema kwamba Isiaka baba, sasa hivi unanipa raha sana, yaani mzani umebalance kote kote, Sabra unampeti na Queen unampeti, God bless you bro. Yeah, mwingine anasema kwamba happy anniversary Shemela Sabra Brandi, happy anniversary dada yangu Wamia. Amesema we naye umezidi kumposti huyo mke mmoja, kisa Queen sio ndugu wadai, acha visa mwanaume du, sasa si uposti wote kila siku hizo hilo zesi lako. Sijajua inamaanisha nini, lakini kama utakuwa umeelewa itakuwa bomba zaidi. Umesema mpira umerudi kwa kipa da Sabra na kaka Isiaka kama tulivyoongea jana hapo hapo. Yaani kama tulivyoongea jana hapo hapo. Ukisema si tumehakikishiwa tumeachana kabisa, labda kichwa cha Sabra kiangalizie jamani. Waacheni kuchanganya watu, bado tuna majonzi. Ukisema kuna usalama kweli huko? Mwingine anasema kwamba la, wapi furaha na masikilizano, tunawapenda. Haya, mwingine akasema I thought she said she's single. Nilifikiri yuko single. You gonna keep her in a roller coaster. Let her go and be happy with someone else. Manake mwache aende zake na uwe na furaha na mtu mwingine, lakini sio kuwa una huko na Queen Darleen alafu pia unakuja huku. Mwingine penzi limerudi baada ya kusikia Queen Darleen ni msanii wa Wasafi, sio dada yake Diamond tena. Manake watu wanasema kwamba Queen Darleen sio dada yake Diamond au sio, lakini ni msanii tu wa Wasafi. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu azidi kuwapa furaha. Mweze mpige picha moja mpya basi, hii tumeichoka, sio kila siku photoshoot na bimdogo tu. So hizo ndio comedy za mashabiki. Ngoja nisome moja hapa. Anasema hata kama mimi nampenda Queen ndo kawafanya muonekane. Mwingine umeamua kurudi huku kweli, awali ni awali tu siku zote. Mwingine anasema kuna habari gani huko, limbwata lishadunda kwa Mwafurani, au sio? Maanake limbwata limedunda kwa Mwafurani. Mwingine anasema umeshajua sasa kama Mondi sio shemeji yako, ndio maana unarudi kwa Sabra. Haya, watu wanazidi kushusha maoni hapa. Mwingine akisema piga kelele kwa wana ndoa OG. Mwingine anasema jamani, mimi sijui niongee nini, nafurahi tu kuona hii ndoa, natamani na upendo. Nashukuru sana Mungu. Mwingine sema ile nyie bado mnadinyana. Nadhani utakuwa unaelewa hapo alichokizungumza. Haya, nadhani comment niishie hapo. Wewe una maoni gani kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea, ambapo tunaona mke anajibu, mume anajibu, na tunaona aliposti message, na leo tunaona picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa anafurahia maisha ya ndoa na akiwa anakumbukia siku ambayo alifunga ndoa. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.